Siku nyingine kama hii utupatie nafasi uweze kuzunguka kuanzia sub county ya Lungalunga, Msambweni, Kinango na Matuga, au sivyo wananchi? Baba atembee kaunti nzima ya Kwale aweze kutusalimia tuweze kumuona vizuri kabisa wananchi. Pili, nataka toa shukurani yangu kubwa sana kwa County Assembly ya Kwale kupitisha hii BBI. Asanteni sana wabunge wangu wa Kwale County, kiongozwa na spika wetu Mheshimiwa Rua na Majority Leader Bwana Dawa, nyote twasema asante sana kwa kusimama imara kwa kuweza kuhakikisha kwamba kaunti ya Kwale imefaulu kupitisha hii BBI. Hiyo ni shukurani kubwa sana. Jambo lingine ambalo nataka hapa Kwale kuna shida kubwa. Waseme wamezungumza kuhusu habari ya mashamba, haswa sehemu hii ya Kinango. Hizi ranchi unazosikia zote zimerambwa na wanaume wa huko juu wameziramba. Kweli si kweli? Baba, huko Ukunda kuna ploti ya Mbela Farm imechukuliwa na mbwenyenye. Wewe usiku mtu umelala, bulldozer laingia lavunja nyumba, karibu nyumba 400 500. Wananchi hawa baba wanalia, wanataka ardhi zao ziwe rudishiwe wenyewe. Sisi hatusemi kwa ubaya, twasema kila siku kwamba mtu kama ataka kumfukurusha mtu aje kwa upolepole na azungumze na wananchi namna gani, sio waingie saa 8 usiku bulldozer linavunja. Baba, ukisikia Kinango, Kinango kunavunjwa. Ukisikia Samburu siku aitwaje kule Puma, watu maranchi yameingiliwa, sijui kule Kudabaya kule kumeingiliwa, ni mashamba makesi na makesi. Baba, atakuomba kwa unyenyekevu utusaidie tuhakikishe kwamba ardhi zetu tunazipata sawa sawa. Wananchi wa Kwale ni wananchi wa amani kabisa. Nyinyi wananchi wa Kwale, nina imani wakati ukifika hamtarudi nyuma, mtasimama na BBI. BBI! Mbona kinyongonyonge jamaa? Hebu nione mikono baba aone ya BBI yapita sasa. Muoneshe ni baba aone mkono wa BBI. Baba, unaona mikono hii? Ishara kuambia kwamba BBI tutafaulu. Jambo jingine mimi nitakusema kuhusu habari ya Samburu. Hawa bodaboda wananyanyasiwa na polisi kuanzia Samburu na Makina Road mpaka Taru. Polisi wananyanyasa sana bodaboda. Sijui kwa sababu gani bodaboda wananyanyaswa. Mimi nasema kama hawa bodaboda wana shida yoyote, kaeni nao chini polisi, mtatue hii shida. Kwa sababu kila siku tunapigiwa simu saa 8 ya usiku, mara nani ameshikwa, mara sio vijana gani. Hawa wanatafuta riziki zao bwana, hawa vijana. Kwa hivi tafadhalini, hatusemi kwa ubaya, twasema kama kuna shida tukaeni chini na hawa vijana tutatue. Kama ni mambo ya license, kama ni mambo gani, tutazungumza nao tusafishe. Lakini mtu anashikwa na bodaboda yake inakaa ndani, hiyo ndio inampatia riziki yake. Hatutakubali hiyo. Tunaomba tutafute njia ya usuluhisho ya hawa vijana wa bodaboda. Kama hawana lesensi, tutakaa chini na viongozi wengine, ma MCA na nani, tuweze kuwapatia pesa wapate lesensi, au sivyo vijana? Kwa hivyo shida yenu leo naizungumza na baba anaisikia hapa kwamba bodaboda ananyasiwa hawa. Mimi nikifungua simu saa 8 usiku naona Taru, Samburu, mheshimiwa, vijana wangu wameshikwa. Basi jamani, kila siku vijana hawa. Sawa. Twendeni kipolepole na hawa vijana, sababu wanatafuta riziki vijana hawa. Ni vijana wazuri ambao wanadumisha amani, au sivyo vijana? Hawana shida na mtu, wanatafuta riziki, kazi yao ni kupeka abiria hapa na pale. Kwa hivyo naomba swali hili muweze kulitatua baba, hao bodaboda waweze kusaidiwa. Mwisho nikimalizia, nyinyi mnajua kwamba hii BBI ikifaulu tutakuwa na maeneo mengine matatu. Badala ya manne tutakuwa na maeneo mengine mangapi? Moja ikiwa ni hii Kinango hii. Sasa sisi kweli tutapiga BBI kweli? Pesa zitakuja mashinani. Juzi mliona tabu iliyokuwa katika Senate kule. Pesa zilileta shida. Mimi kama seneta wenu nikapiga meza, nikasema Kwale haitapoteza bilioni 1. Nikapiga meza kabisa, kasema haiwezekani. Mpaka pesa zikabakia na baba akasema na Uhuru kwamba pesa ziongezwe. Alhamdulillah baba, tunashukuru sana kama maseneta, pesa ziliongezwa. Kwale ikapata milioni 450 ikawaletea. Sasa kweli sisi tunaweza piga BBI kweli? Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi wa Masamburu na Kwale kaunti nzima, tuungeni mkono BBI na tumuunge mkono baba. Baba ameleta amani Kenya. Baba amekaa chini na ndugu yake Uhuru akaangalia mbele akasema kwamba Kenya lazima watu wakae chini waelewane, wasikizane, au sivyo? Na mimi natuma salamu kwa viongozi wenzangu wa Kwale, wabunge, ma MCA, Gavana, deputy, tuunganeni, tujengeni Kwale. Tuache hizi siasa zetu jamani. Kwale ni yetu sisi. Kwale si ya Isaboi, Kwale si ya nani ya Mwanyoa, Kwale si ya Chirema, Kwale ni yetu sisi sote. Tuungeni pamoja tutengeneze Kwale for 2022. Mimi sitaki ugavana wala nitasema tunasema hapana, ni Kwale iungane, tukae kitu kimoja. Sasa kama kuna wengine wanasema wanataka chama cha Pwani, mimi shangaa kabisa. Huyu baba mnamuona, hey, hata sijui mtu kama hao wengine wanasema wanataka kuunda chama chao cha KANU. Baba ndio amemfanya akawa pale. Wewe umepewa nafasi, umekuwa mbunge, umekuwa nafasi ukawa mbunge, ukapewa nafasi ukawa gavana, umekuwa nafasi ukawa gavana. Leo hamu yako yamalizika, wasema watakafungua chama chako cha wewe, nenda zako. Sisi hatumo. Sisi hatumo, tuko pale pale kwa baba. Baba akisema right, right. Baba akisema twende kule, au sivyo jamani? Au mwasemaje? Sisi tunamfuata baba. Baba akisema right, baba akisema twende chini, baba akisema twende Canaan, baba akisema BBI TP. Asanteni sana wananchi wa Samburu. Basi sasa nataka kumkaribisha kocha wa BBI, kijana mwepesi, kijana DJ mtilie kitu. Bisi wewe mpaka ucheze kitu hapa, huwezi kukaa hivi hivi. Mheshimiwa Mohamed Junet hapa. Asante wewe.